Uliitazama mechi ile ya dabi ya Kariakoo?
Nimetizama vizuri sana.
Uliridhika na kiwango cha timu zote mbili?
Timu zote mbili zimecheza mpira.
Umesema wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Kwa hivyo uliridhishwa zaidi na kiwango cha timu gani pale?
Mimi nimeridhishwa na mfumo wa Simba Sports Club kwa sababu kwanza nimefumua kikosi chote. Pili sitoshe kwa mchezo ambao nilocheza na wenzetu walikuwa wanasema nakuja kufunga goli 8 au goli 5, lakini hawakuta yale matarajio walikuwa wanatarajia. Kwanza wenyewe walikuwa wameshikia roho mkononi.
Yaani Yanga walishika roho mkononi?
Walikuwa wanajua kabisa zile dakika 15 za mwanzo naweza nikafanya jambo tu, nikafanya jambo.
Yanga walishika roho mkononi.
Sasa wamekuja kutizama, kumbe hapa tunaweza tukafanya lolote. Ndio wakaingiza akili sasa, tucheze na sisi mpira. Kwa hiyo ukaanza sasa mfumo by mfumo. Kwa mfumo wa Simba, mfumo wa Yanga, mfumo wa Simba, mfumo wa Yanga. Kwa maana hiyo hata Max Nzengeli kwenda kufunga lile bao wanasema pasi 14. Sawa? Pasi 14. Wameona. Umeona mpira wenyewe umechezwa mpaka dakika 90, watu wamelala chini.
Sasa pasi 14 wewe hazikutishi?
Haziwezi kunitisha kwa sababu
Watu wanapiga pasi 14 mpaka alafu ndo wanafunga.
Haziwezi kunitisha.
Wewe ulivyokuwa unasikia 5 au 8 wakati Yanga wakiwa wanazungumza zilikuwa zinakutisha?
Nilikuwa nacheka.
Kwa nini ulikuwa unacheka?
Nilikuwa nacheka, najua ninatengeneza kikosi.
Kwa hivyo tarehe 19 mwezi Oktoba unazungumziaje?
Tunasema tarehe 19 Oktoba huko tunakokwenda wajipange, kwa sababu vijana watakuwa wameshakaa vizuri.
Jamaa huko walikuwa wanakusikia wanasema eti wewe ni muongo.
Sasa huyu anaposema mimi ni muongo, yeye aseme ukweli wake kwa sababu mpira kauona uwanjani.
Basi ngoja tuwape mic tuwasikie bwana. Kwema bwana.
Kwema kwema.
Mambo vipi?
Poa poa poa.
Hebu wewe ulikuwa unasema bwana huyu bwana ni muongo. Hebu tuambie kwa nini ulikuwa unamwambia muongo?
Kwa timu yake kwa sasa, kwanza huyu timu yake ni ngeni, inajitafuta wawe sawa. Timu yao kweli ni nzuri. Timu ya mapungufu hao wana beki nzuri na kiungo. Kwenye forward bado timu yao ina mapungufu. Tofauti na mimi, timu yangu mimi kila kitu imetimia.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Yanga.
Unaitwa nani kwanza?
Elias Amos.
Sasa katika ule mchezo jamaa anasema ya kwamba nyinyi wakati mnakwenda uwanjani mlikuwa mkiamini mnaweza mkafunga goli 5 au 8. Ni kweli na wewe ulikuwa na imani hiyo?
Kwa mimi ambaye mtu wa mpira najua Simba na Yanga mpira ambao una matokeo matatu, draw, kuna kushinda, mtoto anaweza kafungwa. Hata kama wewe timu yako nzuri vipi, ukifanya makosa unafungwa. Mimi siku mechi siku nilikuwa najua sasa mechi ni ngumu, kwa hiyo hapo lazima tuangalie mwenye makosa atafungwa. Ndio maana hata ningefungwa mimi ningeridhika kwa sababu nini? Ule ni mpira. Timu yao ni nzuri.
Umeridhika na matokeo yale?
Mimi timu yangu nimeridhika nayo kwa matokeo yale, lakini refa karibu mechi.
Azam FC imempiga mtu 5-2 na kesho ndo mnakutana nao katika fainali. Hauogopi wewe?
Mimi siogopi kwa sababu nikwambia Azam na Yanga wamesajili vizuri. Utaka mpira mzuri uone Yanga na Azam ndio mpira ambao unaocheza mzuri. Simba na Yanga mpira tofauti na Azam. Azam wako level sawa na sisi. Atakofanya makosa mechi ya kesho ndio atakaofungwa.
Umejiandaa kwa matokeo yoyote?
Mimi hapa mimi bora mimi nifungwe na Azam sio Simba.
Kila 5 kesho kutoka kwa Azam utaridhika?
Bora mimi nifungwe 5 na Azam sio kuliko Simba.
Ah bwana wewe. Uko tayari kula 5 kesho?
Yaani mimi nikifungwa 5 kwa Azam nimeridhika, sio Simba.
Mtazamaji, jamaa anasema kesho kila 5 kutoka kwa Azam FC, huyu shabiki wa Yanga yeye atakuwa ameridhika, hana wasiwasi yoyote. Bana, mimi na mwenzangu hapa Mohamed Mwishe na dereva wetu Ismail Hassan tunamaliza hivyo kutokea katika kijiwe hiki cha kahawa cha hapa Mwananchi hapa, na magazeti yetu ndio haya nilikwambia. Gazeti hili linazalishwa hapo nyuma hapo, na wenyewe wamelipamba kwa picha mbalimbali za mchezo wa dabi ile ya Kariakoo iliyochezwa Alhamisi ile Agosti 8. Shughuli ilikuwa pevu kweli kweli pale uwanjani. Tusubirie kesho michezo miwili saa 9 na saa 1. Yote hii utaishuhudia kupitia Azam Sports 1 HD. Lipia kabisa kisimbuzi chako. Kama kuna changamoto yoyote katika kulipia ama vipitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, kuna maelekezo mbalimbali utaweza kuyapata ili kuondoa changamoto ambayo unakutana nayo katika kisimbuzi chako.